Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Karia, siwezi kuifanyia mabaya Yanga, nimewasaidia sana. Ya, huyu ni rais wa TFF Wallace Karia anakuambia kwamba hawezi kuifanyia mabaya Yanga na amewasaidia sana. Nitaomba ujue taarifa hii, lakini huku akizungumzia ligi ya Vodacom Tanzania tangia wao wameingia madarakani, yeye na jopo lake, na yeye akiwa rais wa TFF, lakini pia na zile story ambazo zinaendelea katika mitandao kwamba huyu rais anaipendelea timu ya Simba, lakini pia huku akikandia Yanga, yani hana maelewano mazuri na klabu ya Yanga. Ameyazungumza mengi, lakini pia na mara baada ya yeye kuwa rais ni yapi ambayo ameyafanya akiwa rais wa TFF tangia ambapo ametua madarakani, huku akizungumzia na mambo yake dhidi ya Yanga. Kwa mara ya kwanza siku ya jana Juni 3, rais wa TFF Wallace Karia ametembelea ofisi za Global Group na kufanya mahojiano na Global Radio kuhusiana na masuala mbalimbali ya mpira nchini. Miongoni mwa mambo ambayo aliyasema Karia ni haya: nilivyokuwa naisikia Global na nilivyokuwa naiona ni tofauti sana, ni kubwa sana, hongereni sana. Sisi tulikuwa wajumbe wa mkutano mkuu wakati wa FAT, mkutano wetu ndio uliopitisha mabadiliko ya kwenda TFF. Sisi ndio wanaharakati tuliomuingiza Mzee Tenga kuwa rais wa TFF. Katika maisha yangu mimi nilijiwekea kwamba lazima nipunguze watu wa kunipa maelekezo ili iliendana na utendaji wangu. Kuna siku nilimwambia Mzee Tenga kwamba kila siku timu yetu ya taifa inafungwa, na kwa nini tusipeleke tu vijana tukawaamini? Hata tukifungwa ni sawa, lakini tutakuwa tumejificha humo, lakini tutakuwa tumewapa exposure. Good governance and admiration. Kuhusu adhabu kali, sisi tunafuata kanuni tulizozichukua FIFA. Hatuwezi kuweka adhabu ndogo, watu watatutukana kila siku kwa sababu wanaweza kulipa fine. Ligi yetu imepanda hadhi tangu tuingie madarakani, tumekuwa wanane Afrika, tumewazidi Nigeria na Algeria, licha ya kwamba tukicheza nao timu ya taifa kupata matokeo imekuwa ngumu. Azam TV na TBC ndio waliingia kwenye kuwania dili la kutangaza ligi kuu kwenye television na radio. Ukienda mtaani utasikia watu wanakuambia kuwa hakuna rais wa TFF aliyeonea Yanga Sports Club kama Karia, lakini ukienda ndani ya TFF watakwambia hakuna mtu aliyesaidia Yanga kama Karia. Kama mkiwapata viongozi wasema ukweli watawaambia. Baada ya Manji kupata matatizo na kuondoka ndani ya Yanga, ilipita katika wakati mgumu. Nimeshirikiana na Sanga kuisaidia Yanga. Mimi ni Coastal Union, si Yanga. Walikuwepo Tenga amecheza Yanga, Malinzi alikuwa katibu mkuu wa Yanga, lakini hawakuifanyia Yanga kama nilivyowafanyia mimi. Siwezi kuifanyia Yanga mabaya, hizi timu zinaletea heshima taifa. Mimi ninaheshimiwa huko nje ni kwa sababu ya Simba na Yanga. Sisi wenyewe hatutambui ukubwa na heshima wanaotupa hawa mabwana kwenye ukanda wetu huu. Hizi timu naziheshimu sana. Suala la Asukile alilizungumza na akaitwa kamati, na suala la Kabwili lilikuwa ni la muda mrefu na nje ya mchezo. Yanga walisema lipo TAKUKURU, ndio wanahusika na uchunguzi. Alisema mpaka alipigiwa simu, mimi siwezi kwenda kuuliza watu wa mitandao, ni kazi ya TAKUKURU, amesema Karia. Hapa akazungumzia na kesi mbili. Tukiangalia kesi ya Benjamin Asukile na Odha wa Tanzania Prison ambaye alidai kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga walitaka kuwahonga wakati wa mchezo wa hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation Cup, kwamba walitaka kuwahonga milioni 40 ili wacheze chini ya kiwango, na swala lile alilizungumza mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio maana swala lile limetolewa maamuzi ya haraka sana kuliko kesi ya Kabwili, ambapo Kabwili yeye alisema kwamba Simba Sports Club baadhi ya viongozi walimfuata, walitaka kumuhonga gari aina ya AST ili katika mchezo wa dabi wa Simba na Yanga bas acheze chini ya kiwango. Lakini ukiangalia swala la Kabwili, yeye alilizungumza kupitia kituo cha television cha East Africa, lakini ni baada ya mchezo na siku nyingi zilikuwa zishapita. Lakini swala la Benjamin Asukile yeye alilizungumza mara baada ya dakika 90. Kwa hiyo swala la Benjamin Asukile alipoitwa athibitishe Yanga ni jinsi gani walitaka kuhonga zile milioni 40, alikosa ushahidi, ndio maana yeye amekutana na hukumu ya moja kwa moja. Lakini Wallace Karia yeye anazungumzia kwamba kesi ya Kabwili kwa nini hadi hivi sasa haijatolewa majibu, ni kwamba kesi hiyo haipo TFF, bali kesi hiyo ilipelekwa TAKUKURU, na ukiangalia kesi hiyo ilimaliza muda mrefu sana. Lakini pia kesi hiyo alikuja kuzungumza mambo yale kupitia mitandao ya kijamii, yani alizungumzia kupitia hiyo East Africa TV. Wakati anazungumza mambo hayo tayari muda ulikuwa ushapita, lakini pia ukiangalia ni miaka ya nyuma wakati TFF nao ndo wanaingia madarakani. Ilikuwa ni kitu ambacho kina uharaka zaidi kuangalia ni kipi tatizo, na ndio maana hata Benjamin Asukile aliitwa haraka na kuambiwa kwamba athibitisha. Aliposhindwa kuthibitisha ndio hukumu kama ambavyo imepita. Una wapi? Na je, unahisi alichokisema Karia kwamba yeye amewasaidia Yanga sana na si kwamba hawapendi, yeye anawapenda na amewasaidia sana, unahisi ni kweli? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next, bye bye.